Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi ar-rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidaya, leo tutazungumzia kuhusiana na dua ambazo hazirejeshwi, yani kuomba dua katika nyakati au katika hali ambazo za kujibiwa dua. Manake ad-da'awatu al-mustajaba kama jaa fi kitabi Sihami al-Isaba fi ad-da'awati al-mustajaba lilimami Suyuti. Tutazungumzia dua zenye kujibiwa kama ilivyokuja katika kitabu cha Imamu Suyuti kinachoitwa Sihamu al-Isaba kuhusiana na dua zenye kujibiwa. Wa hiya arba'atu anwa, nazo ni aina nne. Awalan ma yarji'u ila da'i, jambo la kwanza ni zile ambazo zinarejea kwa ule mwenyewe muombaji. Sawa, eh? Dua ambazo zinarejea kwa muombaji kwamba akiwa katika hali fulani au katika wakati fulani au katika mahali fulani, basi sehemu hiyo hujibiwa dua. Lakini wama yarji'u ila al-awqat, na kuna zile zinazorejea kwenye nyakati kama tulivyozungumza. Alafu kuna wathalithan ma yarji'u ila al-amakini, na tatu kuna zile zinazorejea kwenye mahali. Sawa. Lakini rabian ma yarji'u ila dua, kuna zile ambazo zinarejea kwenye dua, kwamba kuna dua maalumu hizo ukiziomba basi mara nyingi hazirejeshwi, zinakwenda moja kwa moja. Sasa ya kwanza tuje ile ambayo yarji'u ila dai, inayorejea kwa muombaji. Kwanza ni da'watul madhlumi, ni dua ya mwenye kudhulumiwa mwenyewe, yule muombaji ambaye amedhulumiwa, huyu dua yake hairejeshwi, hata kama itachukua muda lazima ijibiwe. Ya pili, da'watul musafir, ni dua mwenye kusafiri. Na hapa lazima tupate fundisho kwamba mara nyingi unapokuwa unasafiri, jua kwamba uko katika wakati ambao ukiomba dua hazirejeshwi. Usiache safari yako inapotea bure. Wasafiri mkoa hadi mkoa, au unakata mikoa mitatu minne, halafu kimya, wewe washughulika na kutazama TV zilizo mbele ya magari. Hapo wapoteza muda. Jengine, dawatul walidi, dua ya mzazi kumwombea mwanawe, nayo inajibiwa haraka. Na hapa pia tupate darsa kwamba wazazi tusikae bila kuwaombea dua watoto. Tena si lazima mpaka eti ajue kwa maombea dua. Watakuwa kila siku ya Mungu ukiomba dua zako natia na Mwenyezi Mungu nipe watoto wema, Mwenyezi Mungu waruzuku watu wangu wa elimu, Mwenyezi Mungu wape waruzuku kipato, waruzuku moja, mbili, tatu, dua yako inakubaliwa. Kwa katika vitu ambavyo tumeghafilika, na mimi leo nachukua fursa na ninapaza sauti ya juu ya kwamba katika vitu tulivyoghafilika ni kuwaombea dua watoto. Jamanini wazazi, lazima tuchukue fursa tena ndefu ya kuwaombea dua nzuri watoto wetu. Tazameni, si tunaona maajabu tunapowaona watoto wameharibikiwa kule mitaani, wamechanganyikiwa. Mtu anauliza ana nini, anasema kakosa radhi, kaombewa dua mbaya na baki. Kumbe mtoto ukimwombea dua mbaya yeye apatwa. Kwa nini wewe usichukue fursa ya kumwombea dua nzuri? Kwani wewe mtoto akipata wewe hutaki? Wewe huoni kwamba mtoto akipata ni sababu ya wewe kujifaharisha? Wewe huoni kwamba mtoto akipata wewe ni sababu ya wewe Kukaa katika hali nzuri. Kwa hiyo dawatul walidi, dua ya mzazi kumwombea mwanae. Wenzetu waliotangulia walikuwa hawajaghafilika na hilo, walikuwa wanaomba dua wapate watoto wema kabla hata hawajaoa na baada ya kuoa, na pale waliporuzukiwa watoto walikuwa kazi yao ni kuombea dua mpaka watoto wale wakawa ni watoto wema. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusighafilike na kuombea dua nzuri, dua njema watoto wetu. Jengine dawatu swaimi hina yuftiru, ni dua ya nne, ya nne ni dua ya mwenye kufunga wakati anapofuturu. Wakati anapofuturu pale uchukue fursa nzuri kuomba dua pale, hazirejeshwi pale, kwa sababu umetimiza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeshinda na njaa kwa ajili yake, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa pale ukiomba dua nayo pale ajibiwa. Wa dawatul imami al-adil, na dua ya kiongozi maadilifu, huyu naye akiomba dua inajibiwa. Na sita, dawatu dhakirillaha kathira, dua ya mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi alafu chomeka dua wamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala masaa mawili matatu, sio ishie kumtaja, kesha lazima uti jambo lako pale, ukilitia pale utakuwa ni makubuli. Saba, dawatul akhi li akhihi wa huwa ghaibun anhu, dua ya ndugu kumwombea ndugu yake hali ya kuwa yuko mbali. Ukimwombea dua ndugu yako aliye mbali, mkoa mwingine huko, ya Rabbi ndugu yangu mpe, ya Rabbi ndugu yangu mwepushie, dua hii inajibiwa kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujengeni utamaduni jama wa kuombeana dua. Jengine dawatul haji, dua ya mwenye kwenda hija. Watu wengi wanakwenda hija, wakienda kule washughulika na kutalii tu kwenye mahoteli makubwa makubwa. Yeye hashughuliki na kumuomba dua Mwenyezi Mungu matatizo yake. Yeye afanya kazi ya kushangaa na kuchukua video kila mahali. Akija yeye asifu mambo ya mavyapati tu, mivyapati ya kule Maka bwana, mashallah. Kule mchapati mmoja ni mnene kama kiganja. Sasa mambo gani ya ajabu hayo? Wadawatul mu'tamir, na dua mwenye kwenda umra pia nayo inajibu. Wadawatul maridhi hata yabraa, na dua ya mgonjwa mpaka apone. Tuna kwenda wadawatu hamil Qur'ani, na dua ya mtu aliyehafidhi Qur'ani. Wale hufadhi Qur'ani, wale mahufadhi, mtu ajuru 30 huyu anajibiwa dua kwa sababu na yeye mwenyewe amekuwa kama ndio Qur'ani. Kwa hiyo haswa anapoisoma Qur'ani akaimaliza pale siku ya kuihitimisha Qur'ani, basi dua ni makubuli sana siku ile. Anasema hususan inda khatmihi, haswa haswa wakati wa kuimaliza Qur'ani. Haya, wadawatul mutari, na dua mwenye kushikika sana na matatizo amemkamata pale. Ukiomba dua unajibiwa kama Mungu alivyosema, amma yujibu almutarra idha daahu akishifu sua. Haya, tuache huko. Thaniyan ma yarjiu ila awqati, aina ya pili ya dua ni zile zinazorejea kwenye nyakati. Haya, kwanza inda al-adhani, adduau inda al-adhani. Hapa sasa nataka nizindushe ndugu zanguni, we usiombe dua tu njiani, watembea njiani tu, huna udhu nani. Sawa, Mungu yuko kila mahali kila wakati, lakini uvizie. Na hapa ndio nataka nieleze nyakati sasa. Ma yarjiu lil awqat. Wakati wa kwanza ambao atakiwa wewe uchomeke dua pale, inda al-adhani, wakati wa adhana usighafilike pale. Baada ya kumalizika adhana, unamswalia Mtume Muhammad, unaomba dua ambayo ni dua iliyopokewa kutoka kwa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha unachomeka na ya kwako pale. Wa baina al-adhan wal iqama, na kati ya adhana na iqama pale, kabla ya iqama pale nao na ile sehemu moja katika sehemu ambazo hujibiwa dua. Haya, anasema nyingine, inda hudhuri swafi liljihad, wakati uko hudhuria swafu za jihad, uko kwenye swafu unataka kupigana maadui yako pale, unachomeka mambo yako. Halafu fi thuluthi laili al-akhir, katika theluthi ya usiku ya mwisho unavizia saa 10 pale, 10 10, saa 10 ya usiku ile, kwanza saa 9, saa 10, 11 kasoro pale ni mahali ambapo pale ukichomeka jambo lako linakwenda moja kwa moja. Naam.
Nyingine, inda ru'yatil Kaaba, wakati wa kuiona Alkaaba, umebahatisha kuna maka hivi unaanza kuingia, unataka ukatufu Alkaaba mara ya kwanza. Alkaaba ni hii pale, usishangae, ni mahali unanyoosha mikono, ya Rabbi kadha, ya Rabbi nipe kadha. Naam. Nyingine idha swala almuslim baada zawali shamsi wada ustujiba la, atakaposwali Muislamu baada ya kupenduka jua kidogo na akaomba pale, haswa pale saa 7 kasoro kidogo, saa 7 kasorobo pale, 10 kasoro 5 pale mahali napo jua limeshaanza kupenduka kidogo, pale mahali ni wakati inafunguliwa milango ya mbingu saba, ni mahali ukiomba dua hujibiwa. Nyingine fi yaumil jumaa, katika siku ya Ijumaa, basi vile vile kuna saatul ijaba, uvizie siku ile nzima ya Ijumaa, basi waivizia hiyo saatul ijaba. Na katika mwezi wa Ramadhani, katika siku ya Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr vile vile hujibiwa. Wafi sujuda, katika sijida, kila swala kwenye sijida, Mtume asema faakthiru fiha adduaa faqaminun an yustajaba, katika sijida pale kithirisha dua, kwa sababu ni hakika kujibiwa dua pale. Halafu inda albukai min khashyatillah, sehemu nyeti nayo hiyo hapo. Chukueni jamani, wakati wa kulia kwa ajili ya kumwogopa Mungu, sio kwamba wakati wa kulia kwa kufiwa na mpenzi gani. Umekaa mahali unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ghafla pamechipuka kilio hicho, kwikwi bwana, kaka kaka kaka, pale umejiwa, ile ni saa ya rehema ile. Basi chomeka vile vile unalia, ya Rabbi, lelelele, nipe kadha, nipe kadha, nipe. Matamko hayatoki vizuri kwa sababu ya kule kulia, lakini sema pale jambo lako. Naam, tayib. Haya, kwa hiyo tatu, ma yarji'u lil amakin, ni yale yanayorejea kwenye mahali. Haya, kuna sehemu hizo ukiomba dua basi unajibiwa dua. Moja katika hizo asema yustajabu dua baina rukni wal maqam, kati ya rukni al-yaman wal maqam, maqamu Ibrahim huko Maka kuna mahali paitwa maqam. Ukifika hapo aomba dua zako hapo. Akasema wadawatu rajul fil baria, na dua ya mtu akiwa porini, huko porini, wakati fulani anachukua fursa, una jambo lako muhimu kubwa, nenda porini totoro, mahali ukitazama huku huoni nyumba, huoni, hakuna alama ya mtu yoyote, peke yako mahali hapo, swali rakaa mbili, afu namuomba Allah, ya Rab, ya Rab. Hivyo yani usiombe dua misikitini tu peke yako, nataka sifa, umenyosha mikono watu wanakuona, jamaa naomba sana nini wewe, toka nenda porini. Masha Allah. Haya, anasema vile vile arrajulu yaqumu min al-laili fayatawalla wa yusalli wa yad'u, ni mtu anayesimama usiku akatawadha, akaswali, akaomba dua usiku wa manane. Kwa hiyo hayo ni mengi na gusagusa, ziko sehemu nyingi, ziko aina nyingi. Haya, moja katika mambo sasa turejee ma yarjiu ila dua, yanayorejea kwenye dua. Yaani kuna baadhi ya dua ambazo na zenyewe tu moja kwa moja zimeahidiwa kwamba ukiomba hizi huwezi kurejeshwa utupu. Moja wapo asema ni kusema ya badia samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Ya badia samawati, yani mwenye kuzidizaini hizi mbingu saba na ardhi saba, ya hayyu ya qayyum. Ukiomba dua kama hii mara nyingi huwezi kurejeshwa. Halafu nyingine anasema takraru ya Rab ya Rab, kurudia rudia ya Rab ya Rab ya Rab. Mwenyezi Mungu katika baadhi ya hadithi al-Qudsi na vile vile Mtume Muhammad sallallahu ameeleza kwamba mtu akisema ya Rab ya Rab ya Rab kwa wingi, Mwenyezi Mungu anamwambia labbaika, nimekuitika, sal tu'ta, omba utapewa. Kwa ukithirisha ya Rab, unamuita Mwenyezi Mungu ya Rab, Mwenyezi Mungu ya Rab, ukithirishe. Wengine wanachuoni wameeleza wakasema ya Rab bila kupumua, ya Rab ya Rab ya Rab, mpaka wanataka Kukatika ni kwa pumzi namna ulivyokuwa unazipiga zile 15, 20, 30 bila kupumua, halafu namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo wanachuoni wameogelea wakafika hapo. Kwa kukithirisha tamko ya Rab, ya Rab ni katika matamko ambayo ukiomba kwayo huwezi kurudi utupu. Jengine ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wanachuoni wengine wamesema kila ukiomba dua basi uyatie hayo matamko mara tatu, ya arhamar rahimin, ya Rab. Lakini unaweza ukachukua fursa sasa ukatamka tamko hilo ya arhamar rahim mara 100, mara 200, mpaka 1000. Basi ni sababu ya kujibiwadua hapo hapo. Tayib. Halafu ya dhal jalal wal ikram. Mtume Muhammad akasema alidhu bi ya dhal jalal wal ikram, shikamaneni na hili tamko ya dhal jalal wal ikram, hili halianguki chini. Jengine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hivi ni katika matamko ambayo ukikithirisha tu kama alivyoyazungumza Nabiullah Yunus kwenye tumbo la samaki mpaka samaki akaenda kumtema. Kwa hiyo na wewe lazima utatoka kwenye janga yote kubwa, hata uko kwenye jela, hata umefungwa maisha, kwa sababu maneno ya Mtume hawezi kuanguka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wimbo bwana warudia mara 100 mara 1000, matamko haya hayaanguki chini. Ndugu zangu, maisha yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa.